Tumeweza kuona ile ambayo Rais Ruto anafanya. Amekuwa juzi Central siku 5. Tumeweza kuona ile alifanya Central. Rais Ruto amekuwa kwa Kisii, tumeweza kuona ile amefanya Kisii. Sasa wengine wetu kama mimi nilikuwa mpole, nikasema mgeni akikuja lazima uangalie amekuja na nini kwanza ndio ucomment. Moja, stalled projects ambazo ziko hatujapata commitment ya rais kwamba actually hakuzungumzia kama ni hiyo brigedia, hiyo barabara ya brigedia iko na milioni 48 peke yake kwa budget ya Kenya. Sasa nashindwa, ukisema tutamaliza, utamaliza na nini, Mheshimiwa Rais? Mimi jana niliomba rais maneno manne kuhusu Nzoia. Moja, kwamba tuwalipe wa farmers, wakulima wa miwa wale ambao Nzoia inawaoa. Pili, wafanyikazi wale wameenda karibu miaka 2 bila malipo yao tuwamalizie. Tatu, madeni ile ambayo iko statutory debts ya kiserikali tuwaondolee. Alafu nne, zile juhudi ambazo zinaendelea kufanyika hapo Nzoia kwa nucleus ziendelee sana kwa dhati, lakini haswa wale vijana ambao ni wetu wa Bungoma hapa ndio wafanye kazi Nzoia. Tumeenda Nzoia, tumeenda kumulaki rais. Kwa mambo hayo yote aliangazia maneno ya, akasema atatafuta mashine ambayo mpaka sasa nashukuru. Akasema nuclear itaendelea kutengenezwa, nashukuru. Lakini Mheshimiwa Rais, wafanyikazi wa Nzoia wamekaa miaka 2, shule zimefunguliwa leo. Wakulima wale walipeleka miwa yao, walipanda, wakapalilia, wakapalilia, wakaweka mbolea, miwa ikakuwa tayari, wakapeleka Nzoia. Haikuwa kupenda kwao kama Nzoia haijawalipa. Surely, hata kama ni nini, even at the lowest, mimi nili expect, my expectation ilikuwa kwamba rais alikuwa analete pesa Nzoia, angalau hata kama ni ngapi. Sisi tuliona ile serikali iliyopita ilikuwa mara kwa mara waziri wakikuja hapo ni pesa. Uhuru mwenyewe before atoke akikuja hapo pesa. Sasa itakuwaje wewe umekuja Bungoma siku 2? Sasa Mheshimiwa Rais, surely do we belong in Kenya? Alafu jambo la kushangaza sana, mlisikia maneno naibu wa rais alisema jana hapa, akasema hiyo viti tatu wametupatia, hii ya DPP, KRA, na hiyo Central Bank chairman, ati imetosha. Ati sasa sisi watu wa kutoka eneo hili tusiongee tena, tusiitishe, ati that is commensurate to our shares. Ni upumbavu mtupu bwana. Hii Kenya ni yetu wote, na mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Naibu Rais, sisi tunaheshimu viongozi wetu, na mimi nataka kuomba Mheshimiwa Weta, endelea kuomba, endelea kuomba hiyo vitu. Sisi tunataka Ruto aendelee kufanyia watu maneno.